Ni kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kuweza kupiga hatua zaidi ya maendeleo katika nchi yetu. Mimi sina wasiwasi katika hilo, na leo ndio maana tuko hapa kuweza kujua hasa kimsingi tunapoingia katika wizara hii ni hatua gani ambayo imefikiwa ili sisi tuweze kusimamia kuendeleza pale palipofikiwa kwa kasi zaidi. Kwa baada ya kusema hayo machache, niombe sasa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili aweze kuzungumza na nyinyi. Asante sana kwa kusikiliza.
Waziri ndugu yangu Mhandisi Hamad Masauni Yusuf, Kaimu Katibu Mkuu na viongozi wengine wa timu ya wataalamu, ndugu wataalamu pamoja na wageni wetu. Awali ya yote na mimi nimshukuru Mungu kwa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa. Lakini la pili, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwangu pamoja na pacha wangu naibu waziri kutupatia jukumu hili, na leo hii tumeona tuanze taratibu wa kukutana na taasisi ili kuweza kujipanga katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na mipango iliyopo ya wizara na majukumu yake ya kila siku. Leo tutakuwa pamoja na taasisi zingine, wizara pamoja na mamlaka ya mapato, idara zetu za wizara pamoja na mamlaka ya mapato, na siku zinazofuata tutakutana na taasisi zingine ambazo ziko chini ya wizara, huku tukiwa tunaendelea pia na zoezi kubwa ambalo liko mbele yetu la maandalizi na bunge la bajeti, maandalizi ya bajeti ya serikali ya mwaka huu kupita katika vikao vya bunge. Kwa leo, moja ya jambo la msingi ambalo tunakwenda kuliangalia ni maelekezo ambayo yameshatolewa na Mheshimiwa Rais katika siku kadhaa hizi ambazo alikuwa na matukio makuu ya kitaifa. Moja likiwa la siku ya kupokea taarifa ya CAG pamoja na ile ya TAKUKURU, lakini la pili ni hotuba yake wakati wa uapisho wa makamu wa rais na hotuba yake wakati akituapisha waheshimiwa mawaziri katika mabadiliko aliyoyafanya. Na ninyi wenzetu mliokuja mna nafasi katika kuhabarisha umma wa Tanzania dira ya Mheshimiwa Rais katika kuijenga nchi yetu. Mtakubaliana nami kwamba katika hotuba zake kuna majukumu ambayo tumepewa Wizara ya Fedha. Ni majukumu ambayo yapo lakini yamewekewa mkazo na sisi hatuna budi kuyatekeleza kwa sababu ni maelekezo, na si tu maelekezo, na ni maelekezo yenye nia njema kwa nchi yetu. Moja, ili tuweze kuendelea na kupata mapato makubwa katika nchi yetu, ni lazima tukuze uchumi. Lazima tukuze uchumi. Lazima uchumi uwepo, ndo tunaweza tukakusanya, ndo tunaweza tukapata mapato. Sasa Mheshimiwa Rais ili ameliangalia na amelipa uzito mkubwa unaostahili kwamba lazima tulinde uchumi wetu, maana yake tukuze uchumi wetu, ndio tutapata wigo mpana wa kukusanya kodi. Na sisi kama wizara pamoja na taasisi zinazohusika, ili jambo lazima tulifanyie kazi Na tulitekeleze ipasavyo. Kwa kila mtu kwenye idara yake, ili jambo ajipange nalo na liwe jambo la kipaumbele. Tukuze uchumi na tuzalishe walipa kodi, tutengeneze walipa kodi, tutengeneze walipa kodi. Nikisisitiza, nikipigia mstari kwenye maneno yake mwenyewe, tuwalinde na walipa kodi waliopo, tusiue walipa kodi. Tukuze uchumi, tutengeneze walipa kodi wapya, tupanue wigo wa walipa kodi, lakini pia tusiue walipa kodi tulionao. Sasa sheria zipo, taratibu zipo, na zoezi hili linafanywa na wataalamu ambao ni wabobezi kwenye eneo hili. Turekebishe pale ambapo tumeenda kinyume na sheria zetu, turekebishe pale ambapo tumeenda kinyume na weledi wetu. Turudi kwenye mstari ili tulinde uchumi wetu na vile vile tusiue walipa kodi wetu.